Nao waliosema walisema kwamba utakaposikia lango linabishwa basi jua kuna jambo. Ni sauti ya nani linabisha hodi sikioni mwako? Ni sauti ya yule yule mmoja ambaye ni kijana nahodha anayehakikisha kwamba unafikia malengo yako ya kuweza kuwekeza ili uweze kufikia malengo yako na ndoto zako katika maisha. Ni mimi tu Douglas Radido ambaye nimeamua kuleta makala haya kuweza kukuelimisha kuhusu bima ya maisha, na tumezungumzia mengi zaidi kuhusu bima ya maisha, tukazungumzia hadi faida za bima ya maisha, na hii ni kuendeleza tu faida za bima ya maisha. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua video yangu, basi ninaenda kwa jina Douglas Radido nikifanya na kampuni, sio kampuni tu bali ni kampuni ambayo inakuhakikishia kwamba unapata hela zako ukiwekeza kwa umakinifu na kwa utilifu. Mimi ni Douglas Radido nikifanya kazi na kampuni ya Jubilee Life Insurance. Karibu kwenye faida zingine zaidi za bima ya maisha. Hii leo ni furaha kwangu kuweza kukujuza kwamba bima ya maisha, faida ambayo ni faida nyeti zaidi ni kwamba inakuhakikishia kwamba uko na amani katika maisha yako. Kila mtu anapenda amani, lakini siku zote kupata amani inakuwa tatizo kuu. Kwa hivyo bima ya maisha, iwapo utachukua bima ya maisha hii leo na kampuni ya Jubilee Insurance, kampuni ambayo imeorodheshwa kuwa kampuni nambari moja kwa kulipa wateja wake, ni itakuhakikisha kwamba utakuwa na amani. Kwa lugha ya kimombo tunasema a peace of mind. Ukiwa na bima ya maisha na kampuni hii itakuhakikisha kwamba una amani moyoni mwako. Chukua mfano, umechukulia mwanao bima ya maisha kwa sababu ya masomo yake. And alafu inapofika wakati ambapo bima hii inakuwa imefika ule mwaka ambao umekomaa, ama kwa lugha ya kimombo tunasema maturity stage or maturity year. Alafu mwanao anaitwa katika shule ya upili, kwa mfano shule ambayo ni national school. Kama mzazi, badala ya kuwa na stress kwamba oh, nitatoa fedha wapi, nitatoa hela wapi, nitatoa karo wapi, Jubilee Insurance inakupigia simu, halo, wajua kwamba bima yako ya maisha juu ya elimu ya mwanao imekomaa? Ah, ni furaha riboribo kwa kila mzazi. Kwa hivyo kutakuwa na amani, manake pesa hizi zitakapofika kwenye akaunti yako kama mzazi, utaweza kushughulikia mwanao na mwanao atapata elimu bora kama ulivyompangia. Kwa hivyo inakupa amani. Manake hautakuwa na wasiwasi kwamba oh, kampuni fulani fulani nilikopa pesa, oh, jamaa fulani fulani nilimkopa pesa ili mwanangu asome, kwa hivyo watakuja labda kuninyang'anya mali zangu, labda watakuja kuninyang'anya biashara yangu ili niweze kulipa hizo madeni. La hasha, utakuwa umejipanga kabla dunia haijakupanga, na hivyo basi utaweza kumsomesha mwanao bila wasiwasi. Kwa hivyo kuna ile amani unayopata kama mteja wetu unapochukua bima ya maisha. Faida ya pili na ya mwisho katika video hii ya leo ni kwamba inakupa una uhakikisho wa usalama wa pesa zako. Kama kampuni ya Jubilee Insurance tumekuwa katika kazi hii ya kupeana bima tangia mwaka wa 1937. Kwa hivyo hii inatupa motisha, inatupa nguvu ya kuweza kumpa mteja wetu uhakikisho kwamba miaka 10, miaka 20, miaka 50 zijazo tutakuwa bado tumejizatiti tititi kuhakikisha tunakulipa bima yako, tunakulipa faida zako, tunakulipa bima yako ya maisha na kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako. Kwanza kabisa tunazo kampuni zile ambazo ni sister companies kwa lugha ya kimombo, yani kampuni zile ambazo twafanya kazi nazo ni kama vile Farmers Choice twafanya nazo kazi, ni sister company kwetu sisi. Tuko na Aga Khan vile vile ni sister company wetu. Kwa hivyo hakuna wakati wowote ile utasikia kwamba Jubilee imeanguka kwa sababu ya kukosa fedha. Iwapo tumeweza kulipa watu kwa zaidi ya miaka 85. Ni nini kitakufanya uhisi kwamba pesa zangu zitapotea? Kwa hivyo tuna uhakikisho kwamba wewe kama mteja wetu utapata kuwekeza na sisi, na mwisho wa miaka ambazo umewekeza na sisi tutaweza kukulipa. Kwa hivyo kuna ile usalama wa pesa zako. Ukiwekeza na Jubilee Life Insurance una uhakikisho kwamba pesa zangu zipo salama na nitazipata zikiwa salama na nitazipata pamoja na faida zile kampuni itanipa. Nitaendelea kuzungumzia kuhusu faida za bima ya maisha katika video itakayofuata, lakini ninakaribisha tena komenti zako pale kwenye comment chat. Unaweza leta komenti zako, na vile vile kama kawa kama dawa, unaweza nipigia simu kwa nambari ya 071920 9839. Nitarudia nambari yangu ya simu ni 0719209839. Ni hayo tu kwa leo nina.